Guys, it's your girl here again, Monyangi. Karibu tena kwa channel yangu ya ni story time, okay? So, ladies, nataka kuongea na nyinyi kwanza before tuendelea. Acha kushinda mkiambia watu wenyu maneno ya kwenyu. Kitu yenye ilifanyika, oh, sister yangu aliolewa, akarudi. Oh, mamangu amekuwa akifanya hivi na hivi. Oh, unajua sister yangu anafukuzwanga school fee. Achana na maneno ya kwenyu. Kwa sababu hizo maneno zote za kwenyu zenye unashinda ukimwambia, ndiye atakuja kukutusi nazo. Ndiye atakuja kukugeukia nazo. So, be careful. Ni nini unamwambia na ni nini huongei. Sana sana maneno ya kwenyu achana nayo please. Hiyo ni advice tu nakupea ya bure. Achana na stori za kwenyu, sijui kukaenda, kukarudi, kukafanyika. Wachana nazo. Na mimi nakwambia hivi true experience ya wakati niliolewa nilikuwa kajinga. Unajua ule mtoto mjinga? So hakuna kitu yenye niliacha kusema. Nilisema kila kitu, sisi kwetu hatuna boys. Sijui anga sisi kwetu kulifanyika nini. Na ile time yenye nilianza kutusiwa zile mambo zote zenye nilikuwa nasema ndio nilikuwa naambiwa. To an extent naambiwa, nimekuachia huyu mtoto wa kijana upeleke kwenyu juu hamna mtoto.